Bwana unastahili, wastahili Bwana Yesu. I surrender my life to Jesus. I surrender all. Oh, I surrender my life to Jesus. I surrender all. Oh, I surrender my life to Jesus. I surrender. Oh, I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. Oh, I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my life to Jesus. I surrender. Oh, I surrender my life to Jesus. I surrender.
Asante Yesu.
Oh Jesus, we bless your name.
Yesu, twalibariki jina lako.
We surrender all to you.
Tunajisalimisha kwako Mungu.
We thank you for you are our God,
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na sisi ni watoto wako.
and we are your children. As we have come before your presence,
Kama vile tumekuja katika uwepo wako,
how I pray that you may break your word,
jinsi naomba kwamba utaumega neno lako
Lord God Almighty, in our lives,
Mungu Bwana mkuu katika maisha yetu, kwamba neno lako
and that your word will fulfill its purpose
inatimiza makusudi yake
in the lives of your people.
katika maisha ya watu wako.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
we thank you because you are in our midst today.
tunakushukuru kwa sababu uko katikati yetu leo.
May you open up our inner ears
Uweze kufungua masikio yetu ya kindani
that we may be able to receive the revelation
ili tuweze kupokea ufunuo inayotoka kwako kupitia neno lako.
that comes from you through the Word of God. Father, I ask of you that you may release the power
Baba, ninakuulizia wewe kwamba uweze kuachilia hiyo nguvu
that comes from your throne,
inayotoka katika kiti chako cha enzi,
the power to release your word.
nguvu ya kuachilia neno lako.
And when this word comes down,
Neno hili linapokuja chini,
may it fulfill its purpose
wacha ikatimize makusudi yake
in our lives, oh God.
katika maisha yetu, ewe Mungu.
The Bible says that every word that comes from you will never return void,
Biblia inasema kwamba kila neno linalotoka kwako haitarudi bure,
but it will accomplish its purpose, oh God.
lakini itatekeleza makusudi yake, ewe Mungu.
May your word today accomplish its purpose
Wacha neno lako leo katekeleze makusudi yake katika maisha yetu,
in our lives, in the lives of them that are hearing us, oh God.
katika maisha ya wale ambao wanatusikia.
May your word accomplish its purpose.
Wacha neno lako katekeleze makusudi yake.
In the name of Jesus Christ we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen. Let us appreciate Jesus.
Tumpigie, tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu.
Let us appreciate Jesus. Hallelujah.
Haleluya, tumshangilie Yesu.
Appreciate Jesus. He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, anastahili sifa zetu, anastahili kuinuliwa kwetu.
He is the Lord of Lords. He deserves our praises. He deserves our exaltation. You can do better than you are doing.
Yeye unaweza fanya zaidi hapo.
Just appreciate Jesus.
Tumshangilie Yesu.
Give a shout of triumph.
Piga shangwe ya ushindi.
Rabashakabos.
Ramalala boshende.
Ribayakayarobos.
Kelele bobo.
Yesharibayandos.
Satekevele bosh.
Hey!
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
The presence of God is here.
Uwepo wa Mungu uko hapa.
I appreciate the worshipers as they are sitting down.
Nashukuru waimbaji wanapoenda kuketi.
You can have your seats
Mnaweza keti kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. I bless the Lord because He is good
Nambariki Bwana kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni wa ajabu.
and He is wonderful. He has been seeing us through.
Ametuona hapa umbali huu
in our day-to-day endeavors.
katika siku na baada ya siku, katika shughuli zetu
We have seen the Lord being exalted and being glorified, and His word has continued to reveal His promises
tumemwona Bwana akiwa ameinuliwa na akiwa ametukuzwa, na neno lake limeendelea kufunua ahadi zake juu ya maisha yetu, na tumeona wema wake
upon our lives. And we have seen His goodness in the land of the living.
katika nchi ya walio hai.
That is why we continue and we advance with power, knowing that our God is able.
Ndiyo maana tunaendelea na tunasonga mbele kwa nguvu, tukijua kwamba Mungu wetu yeye anaweza,
He is mighty in battle, and there is no war that he has ever been defeated.
yeye ni mkuu katika vita, na hakuna vita ambaye amewahi kushindwa yeye.
Amen.
Amina.
We have been reading the Word of God in the book of Isaiah,
Tumekuwa tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaia
chapter 11, from verse 1 and to 3.
mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 3.
I have been speaking about the sevenfold anointings of the Holy Spirit that were upon the life of Jesus.
Nimekuwa nikiongelea kuhusu aina 7 ya upako wa Roho Mtakatifu iliyokuwa juu ya Yesu Kristo.
And as we have continued this teaching,
Bado tunaendelea na hii mafundisho.
as we have continued with the teaching,
Kama vile tumeendelea na mafundisho haya,
there are greater deposits that the Lord has been revealing to us.
kuna mapachiko makubwa ambayo Bwana amekuwa akitufunulia.
And when Isaiah was speaking about the sevenfold anointings that were to have to be upon the life of Jesus,
Na Isaya alipokuwa anaongelea kuhusu aina 7 ya upako ambayo ilikuwa iwe juu ya Yesu,
I told you that the purpose of this anointing is to accomplish three things.
na nikawaambia kwamba makusudi ya aina upako huu ni kutekeleza mambo matatu.
One, it is to make you to be effective in your calling.
Ya kwanza ni kukufanya uwe wa kuathiri katika mwito wako.
The second one, it is to make you to be fruitful in your calling.
Nyingine ni kukufanya uwe wa kuzalisha katika mwito wako.
And the third one, it is to enable you to fulfill your assignment.
Ya tatu ni kukuwezesha kutekeleza majukumu yako.
Hallelujah. And we have looked upon the spirit of wisdom.
Haleluya. Na tumeangalia roho ya hekima.
We have looked upon the spirit of understanding that was in the life of Jesus.
Pia tumeangalia roho ya ufahamu iliyokuwa katika maisha ya Yesu.
Also, we have looked upon the spirit of counsel
Pia tumeangalia roho ya ushauri.
and the spirit of might.
Pia tumeangalia roho ya nguvu, uweza.
And last Sunday we looked upon the spirit of knowledge.
Na wiki iliyopita tuliongelea kuhusu roho ya maarifa.
And today, through the grace of God,
Na leo kupitia neema ya Mungu
I want us to look upon the spirit of the fear of the Lord.
tunataka kuangalia roho ya hofu ya Bwana.
When we say that you have the fear of the Lord,
Wakati tunasema kwamba uko na hofu ya Bwana,
we are saying that you have shown a deeper reverence, a deeper respect, and a deeper recognition of authority and of the power of God.
kwamba umeonyeshana heshima ya kindani ama kutambua mamlaka katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the fear of the Lord,
Basi hofu ya Bwana inamaanisha
it means you have a deep respect.
kwamba uko na heshima ya kindani,
You have a deep reverence.
unatambua Mungu kwa kindani,
You have a deeper aware of God's power and authority.
uko na heshima kubwa ya mamlaka ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is having the fear of the Lord.
Hiyo ni kukuwa na hofu ya Bwana,
Then you respect Him.
kwamba unamheshimu
Deeply you respect Him.
kindani, unamheshimu,
The other thing, you reverence upon Him.
kwamba unamtambua yeye,
Reverence means you give Him all attention,
kwamba mtazamo yako yote ni yeye,
all your intentions,
makusudi yako yote,
all your affections,
kila ambacho unapenda,
everything That is within your being,
Chochote ambacho kiko ndani yako kama mtu,
you are reverencing to God.
wewe unampa yeye heshima yote.
You are also in recognizance of his power and his authority.
Unatambua mamlaka na nguvu yake.
It means you submit yourself
Inamaanisha unanyenyekea kwake katika nguvu zake, katika mamlaka yake.
to his power and to his authority. Hallelujah.
Haleluya!
That is the fear of the Lord.
Hiyo ndio kumhofu Bwana,
A deep respect of him.
heshima ya kindani,
A deep reverence of him.
kwa kumtambua kwa kindani.
You recognize the power and authority
Unatambua nguvu na mamlaka iliyo ndani yake,
that is in him. And then you subject yourself
kisha unajitiisha
to walk under him.
kutembea chini yake.
That is when we say,
Ndio maana hapo tunasema kwamba huyu mtu yuko na hofu ya Bwana.
this man, he has the fear of the Lord. This woman, she has the fear of the Lord.
Huyu mama yuko na hofu ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says in the book of Psalms 111 verse 10,
Biblia inasema katika Zaburi 111 mstari wa 10,
the Bible tells us the fear of the Lord
Biblia inatuambia kwamba hofu ya Bwana
is the beginning of wisdom,
ndio chanzo cha hekima,
and all who follow his precepts
na wote wanaofuata kanuni zake
have good understanding.
wako na ufahamu mzuri kwake.
To him belongs eternal praise. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The psalmist is saying,
Mwandishi wa Zaburi anasema
the fear of the Lord
hofu ya Bwana
is the beginning of all wisdom.
ndio chanzo cha hekima yote.
When you respect God,
Unapomheshimu Mungu,
when you reverence upon God, when you subject yourself under his power and authority,
unapomtambua Mungu, unapojitiisha chini ya mamlaka yake, Biblia inasema
the Bible says it is the beginning of wisdom.
ni mwanzo ya hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus, when he was walking in the planet Earth,
Basi Yesu alipokuwa anatembea hapa ardhini,
he was having the fear of the Lord
alikuwa na hofu ya Bwana juu ya maisha yake, na hiyo ndiyo sababu
upon his life. And that is why he was telling his disciples
alikuwa anaambia wanafunzi wake
in John chapter 4,
katika Yohana mlango wa 4,
when disciples went to look for food,
wakati wanafunzi walipokuwa wameenda kutafuta chakula,
while she was talking to the Samaritan woman,
alipokuwa anasema na mwanamke Msamaria,
they came with food and they were giving Jesus.
wakaja na chakula wakawa wanampa Yesu,
But Jesus told them, I am full.
na Yesu akasema niko na chakula.
And then the disciples spoke within themselves.
Kisha wanafunzi wakaongeleshana,
And they said, maybe he has eaten.
wakasema labda amekula.
But Jesus told them, my will
Lakini Yesu akawaambia, mapenzi yangu
is to do the will of the Father.
ni kutenda mapenzi ya Baba, na ninapofanya hivi
And when I do this, it brings satisfaction upon my life.
inaleta kutosheleka maishani mwangu.
In other words, he had subjected himself
Kwa maneno mengine, alikuwa amejitiisha
under the authority of God.
chini ya mamlaka ya Mungu,
Though he was the Son of God,
ingawaje alikuwa ni mwana wa Mungu.
the Bible says in Philippians chapter 2 verse 8,
Biblia inasema katika Wafilipi 2,
he did not take himself equal to God,
yeye hakujichukulia kutoshana na Mungu, lakini alijinyenyekesha akafanyika mtiifu hata kufa, si kifo ya kawaida, lakini kufa msalabani.
but he humbled himself and became obedient unto death, and not a normal death, but the death of the cross. Wow!
Kwa nini?
He had the fear of the Lord
Alikuwa na hofu ya Bwana ndani yake.
in him. He did not take himself equal to God.
Hakujichukulia kwamba yeye anatoshana na Mungu.
He desired to fulfill the purposes of the Father.
Alitamani kutimiza makusudi ya Baba.
And that is why when you read the Gospel of John
Hiyo ndio maana unaposoma Injili ya Yohana Kuanzia mlango wa 13, 14 hadi 15 na 16, alichukua wakati wake kuongea na wanafunzi
From chapter 13, chapter 14, to chapter 15 to 16, he took time to speak to the disciples about himself
kumuhusu yeye mwenyewe, akielekea kwa Baba.
going to the Father. And he was telling them,
Akawa anawaambia, mimi na Baba yangu sisi ni umoja.
me and my Father, we are the same. My purpose and my desire is that you may know my Father.
Makusudi yangu na matamanio yangu ili mjue Baba yangu, na mtakapomjua
And when you know him, you may subject yourself
mtajitiisha chini ya mamlaka yake, chini ya mamlaka yake.
under his power, under his authority. When we have the fear of God, we are able to subject ourselves
Tukiwa na hofu ya Bwana tunaweza kujitisha kumheshimu Mungu, kumheshimu Mungu, kutenda mapenzi yake na kutenda makusudi yake.
to respect God, to honor God, to do his will, and to do his purposes. And then the psalmist says,
Mwandishi wa Zaburi anasema,
Psalms 11 verse 10,
Zaburi 11 mstari wa 10, kwamba hofu ya Bwana
that the fear of the Lord is the beginning of all wisdom.
ndio chanzo cha hekima yote.
Hallelujah.
Haleluya.
This is my prayer today, that as we look upon the word of God,
Ni ombi langu leo, tunapotazama neno la Mungu
we are going to evaluate ourselves
tunakwenda kujikadiria
and see whether we have been walking under his fear,
na tuone kama tumekuwa tukitembea chini ya hofu yake
whether we have subjected ourselves to respect him, to acknowledge him, and to walk under his authority and our power.
ama tumejitiisha kumheshimu yeye, kumtambua yeye na kutembea chini ya mamlaka na nguvu zake.
Because when we have the fear of God,
Tukiwa na hofu ya Bwana tunajitiisha katika mamlaka yake, katika nguvu zake.
we subject ourselves to his power, to his authority. Hallelujah.
Haleluya.
So the psalmist says, when we have the fear of God,
Basi mwandishi wa Zaburi anasema, ukiwa na hofu ya Bwana
his divine and unfathomable wisdom, his divine
inaelezwa
and divine wisdom.
ni hekima.
No, the psalmist says,
Mwandishi wa Zaburi anasema
when we fear the Lord,
wakati tunamhofu Bwana,
the divine wisdom of God
ile hekima ya kiungu ya Mungu
that no one can fathom
ambaye hakuna mtu anaweza kuelezea
is available to us.
inapatikana kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The fear of God
Hofu ya Mungu
bring a divine wisdom
inaleta hekima ya kiungu juu ya maisha yetu,
upon our lives that no one who is able to understand.
kwamba hakuna yeyote anaweza kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
When we have the fear of God,
Tukiwa na hofu ya Mungu inatusaidia
it helps us to fulfill God ordained destiny for us.
kutimiza makusudi ama hatima ya Mungu maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we have this fear of the Lord,
Tukiwa na hii hofu ya Bwana,
the first thing that it does in our lives,
kitu cha kwanza kinachofanya maishani mwetu
it makes the divine wisdom
inasababisha hekima ya kiungu kuweza kupatikana maishani mwetu.
to be available upon our lives. Hallelujah.
Haleluya.
Why do we receive the divine wisdom?
Kwa nini tunapokea hekima ya kiungu?
Because we have subjected ourselves
Kwa sababu tumejitisha chini ya mamlaka, chini ya nguvu ya Mungu.
under the power, under the authority of God. And then God releases his divine wisdom upon our lives.
Kisha Mungu anaachilia hekima yake ya kiungu juu ya maisha yetu.
Hallelujah. And he not only released the wisdom,
Haleluya. Na hawachilii tu hekima, lakini anatuwezesha
but he enabled us to fulfill the God-ordained destiny in our lives.
kutimiza hatima ambayo Mungu amepanga maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
That we can be able to live a joyful life.
Ili tuweze kuishi maisha ya furaha,
That we can be able to walk in the Spirit.
ili tuweze kutembea katika roho,
That we may have the overflow of the love of God in our lives.
ili tuwe na mtiririko ya upendo wa Mungu maishani mwetu,
And that we can be able to overcome self in our lives.
ili tuweze kushinda ubinafsi maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is God ordained destiny for us.
Ametuwekea.
A destiny where we live a joyful life.
Hatima pale tunaishi maisha imejawa na furaha.
A destiny where we walk in the Spirit.
Hatima pale tunatembea katika Roho.
A destiny where we are able to overcome self-centeredness.
Hatima pale tunaweza kushinda ubinafsi.
A destiny where we have an overflow
Hatima pale tuko na mtiririko
of the love of God coming out of our lives.
ya upendo wa Mungu ikitoka maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you fear God,
Basi unapomhofu Mungu,
you are able to fulfill the God ordained destiny of your life.
unaweza kutimiza hatima ambaye Mungu amekupangia maishani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we have said the fear of the Lord is a deep respect of Him.
Kwa sababu tumesema kwamba hofu ya Bwana ni kumheshimu Mungu kwa kindani,
It's a deep reverence of Him.
ni kumtambua kwa kindani,
It is being sensitive of His power
ni kuwa makini kwa nguvu zake na mamlaka yake.
and His authority So when we subject ourselves
Basi tunapojitisha
to walk under the fear of God,
kutembea chini ya hofu ya Bwana,
then our destiny that is ordained of Him,
kisha hatima yetu ambayo imepangwa na yeye
it will be full of joy.
itajawa na furaha.
We will be able to live and to walk a spirit-filled life.
Tutaweza kutembea tukiwa tumejazwa na Roho.
We will be able to overcome self.
Tutaweza kushinda ubinafsi.
What is killing the church today?
Kile kinaua kanisa leo,
It is that people have no fear of the Lord.
watu hawana hofu ya Bwana.
They only fear men.
Wao wanaogopa wanadamu,
They don't fear God.
hawahofu Mungu.
That is why everything they do
Hiyo ndiyo maana chochote ambacho wanafanya
is allowed themselves.
ni mambo ya ubinafsi.
They have their own self-ambitions.
Wao wako na lengo lao la kibinafsi.
They have their own self-interest.
Wako na lengo ambayo inawahusu wenyewe.
They don't fear God.
Wao hawahofu Mungu.
Whenever they want to do anything,
Wakati wanataka kutenda chochote,
the only thing that matters to them,
kila ambacho kinawajalisha,
it is what will I benefit?
mimi nitafaidika na nini?
That is self.
Hiyo ni ubinafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when the fear of God comes,
Basi hofu ya Bwana inapokuja,
you are able to overcome self.
wewe utashinda ubinafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
How do I feel?
Je, najisikia vipi?
What do I see?
Nini ninaona?
What do I hear?
Kwa nini nasikia?
It is I and I, me, everything, I and me.
Yaani kila kitu ni mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you have the fear of God,
Lakini ukiwa na hofu ya Mungu,
you are able to overcome self.
wewe utashinda ubinafsi.
And the love of God is able to come and overflow
Na upendo wa Mungu inaweza kutiririka kupitia maisha yako, kugusa watu wengine.
through your life to touch other people. Hallelujah.
Haleluya.
But when you are living in self,
Lakini ukiishi maisha ya ubinafsi,
everything revolves around you.
kila kitu ni wewe peke yako.
It signifies you have no fear of God.
Inamaanisha kwamba hauna hofu ya Mungu.
Jesus, He gave Himself for us.
Yesu alijipeana kwa ajili yetu.
He subjected Himself
Alijitiisha
to trials and tribulations.
kwa na majaribu na kukataliwa.
He was done everything that is evil and wicked.
Alifanyiwa kila kitu kilicho cha uovu.
He was the Son of God,
Alikuwa mwana wa Mungu,
but he feared God.
Alimuhofu Mungu.
He had subjected himself
Alikuwa amejitisha chini ya mamlaka ya Mungu, chini ya nguvu za Mungu.
under the authority of God, under the power of God. Hallelujah.
Haleluya.
So the fear of God
Basi hofu ya Mungu
releases upon our lives a divine wisdom.
inaachilia maishani mwetu hekima ya kiungu inatusaidia kutimiza
It helps us to fulfill God-ordained destiny in our lives.
hatima iliyopangwa na Mungu mwenyewe maishani mwetu,
A destiny that is full of joy.
hatima ambayo imejawa furaha,
A destiny that we are able to overcome self.
hatima inatuwezesha kushinda ubinafsi,
A destiny that we are able to walk in the Spirit.
hatima ya kwamba tunaweza kutembea ndani ya Roho.
When you have the fear of God, you will walk in the Spirit.
Ukiwa na hofu ya Mungu utatembea kwa Roho,
Ever you will desire the things of the Spirit,
utatamani mambo ya Roho,
because the authority and the power of God
kwa sababu mamlaka na nguvu ya Mungu iko juu yako.
is upon you. You will not gratify the desires of the flesh,
Hautatoshelesha matamanio ya mwili,
but you will desire the things of the Spirit.
lakini utatamani mambo ya Roho.
Why?
Kwa nini?
When men and women
Wakati waume kwa wake
don't walk in the fear of God,
wakikosa kutembea kwa hofu ya Mungu,
they walk in the flesh.
wanatembea kwa mwili.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why in the society that we are living today,
Niposa kila ambacho tumesoma leo
the things of the flesh has been activated.
kwamba mambo ya kimwili imechochewa.
Why?
Kwa nini?
People have no fear of God.
Watu hawana hofu ya Mungu.
They don't care what the word of God says.
Wao hawajali kila ambacho neno la Mungu linasema, hawajali
They don't care what are the promises of God.
ahadi za Mungu ni nini, hawajali
They don't care the prophecies of God.
unabii za Mungu.
Why?
Kwa nini hawana hofu ya Mungu?
They have no fear of God. Where there is no fear of God,
Pale ambapo hapana hofu ya Mungu, uovu iko pale,
wickedness is there. Perversiveness is there.
ile upotovu iko pale, uasherati iko pale, uzinifu iko pale.
Adultery is there. Fornication is there. Hallelujah.
Haleluya!
Where there is no fear of God,
Pale ambapo hakuna hofu ya Mungu, ufisadi iko pale, usengenyaji iko pale, uongo iko pale.
corruption is there. Gossip is there. Lies are there. Why?
Kwa nini hakuna hofu ya Mungu?
There is no fear of God. People are taking themselves equal to God.
Watu wanajichukulia kwamba wanatoshana na Mungu,
They cannot only do something
hawawezi kufanya kitu tu
if a member of the church will see them. If there is a member of church who can see them.
ikiwa kuna mshirika wa kanisa atakayewaona,
If there is a pastor who can see them.
ikiwa kuna mchungaji atakayewaona,
If the bishop will see them.
ikiwa askofu atawaona.
But the fear of the Lord
Lakini hofu ya Bwana
make you to be conscious of God's presence.
inakufanya uwe na dhamira ya kuongozwa na Mungu,
Because God is everywhere.
kwa sababu Mungu yuko kila mahali.
Tell your neighbor, God is everywhere.
Ambia aliye karibu nawe kwamba Mungu yuko kila mahali, yuko kila mahali.
He is everywhere. The Bible says his eyes are moving around the earth.
Biblia inasema kwamba macho yake yanatembea kuzunguka dunia yote.
Hallelujah. When the eyes of the Lord are moving,
Haleluya! Wakati macho ya Mungu yanapozunguka,
I don't know what they will find you doing.
sijui sitakupata unafanya nini, lakini ukiwa una hofu Mungu,
But when you fear the Lord, it doesn't matter where you are,
haijalishi wewe uko wapi,
you will be pure.
utakuwa msafi,
You will walk in righteousness.
utatembea kwa utakatifu,
You will walk in holiness
utatembea kwa utakatifu kwa sababu unamhofu Mungu.
because you fear God. The Bible says in the book of Job,
Biblia inasema katika kitabu ni Ayubu.
Job was one of the men
Ayubu alikuwa mtu mmoja
who had the fear of God.
aliyekuwa na hofu ya Mungu.
The Bible says there was a man who lived in the land of Uz.
Biblia inasema kulikuwa na mtu aliyeishi katika nchi ya Usi.
His name was Job.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
This man was upright.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
He was blameless. And he feared God.
Ni mmoja aliyemcha Mungu
And he shunned evil.
na kuepukana na uovu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you have the fear of God,
Ukiwa na hofu ya Mungu
you will walk in uprightness.
utatembea kwa unyofu,
You will walk blameless.
utatembea bila lawama,
You will shun all evil.
utakana maovu yote.
Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says, one day, one day, the sons of God came.
Na Biblia inasema siku moja wana wa Mungu wakaja.
That is Job chapter 1, verse 6.
Hapo ni Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6.
One day,
Basi siku moja,
the angels came to present themselves before the Lord. And Satan also came with them.
ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Amen.
Amina.
This was a meeting of angels.
Hii ilikuwa ni mkutano ya malaika, lakini maandiko inanakili hata Shetani akaja awe pamoja nao.
But the Bible records, even Satan came to be together with them. And then the Bible says,
Kisha Biblia inasema
the Lord said to Satan,
Bwana akamuuliza Shetani,
where have you come from?
umetoka wapi wewe?
Satan answered the Lord,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
from roaming throughout the earth, going back forth on it.
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the work of Satan
Basi kazi ya Shetani
is roaming throughout,
ni kutembea hapa na pale,
back and forth.
pale na kurudi.
But Apostle Peter tells us his purpose is to devour.
Mtume Petero anasema makusudi yake ni kuangamiza.
Then the Lord said to Satan,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
have you considered my servant Job?
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
There is no one on earth like him.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
These are the words of God.
Haya ni maneno ya Mungu.
He is blameless,
Yeye mtu mkamilifu, mwelekevu,
upright, a man who fears God
mwenye kumcha Mungu
and shuns evil.
na kuepukana na uovu.
Then the enemy said,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
does Job fear God for nothing?
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Satan replied. Verse 10 says, have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flocks and herds are spread throughout the land.
10 nasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
I want you to notice something.
Taka gundue kitu.
Satan knew
Shetani alijua
what happens when you walk under the fear of the Lord.
kile kinafanyika unapotembea chini ya hofu ya Bwana.
God put a hedge around you
Mungu akaweka mzunguko wa moto kwako
and allowed your household.
na akakubali nyumba yako.
He will bless the works of your hands,
Atabariki kazi ya mikono yako,
your flocks and your herds.
mifugo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why Satan is asking,
Ndio maana shetani anauliza,
do Job fear you for nothing?
je, Ayubu anakuhofu bure?
But you have put a hedge around him
Lakini umemzingira na moto na pamoja na nyumba yake na kila kitu alicho nacho.
and his household and everything he has. You have blessed the work of his hand
Umebariki kazi ya mikono yake,
so that his flocks and his herds
Kwamba mifugo yake na mali yake
are spread throughout the land.
imeongezeka katika nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
This enemy is wise.
Huyu adui yuko na hekima.
He knows that when you walk under the fear of God,
Anajua kwamba ukitembea ukiwa na hofu ya Bwana
there will be a hedge.
kutakuwa na mzunguko wa moto.
The works of your hands will be blessed.
Kazi ya mikono yako itabarikiwa.
You will prosper in all your ways.
Atafanikisha wewe kwa namna yote.
And verse 11, he says,
Na mstari wa 11 inasema,
but now, stretch your hand and strike everything he has,
lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo,
and he will surely curse you to your face.
naye atakufuru mbele za uso wako.
Then the Lord said to Satan,
Bwana akamwambia Shetani,
very well then, everything he has is in your power.
tazama yote aliyo nayo yamo katika uweza wako,
But on the man himself,
lakini usinyoshe mkono wako,
don't lay a finger on him.
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Then Satan went from the presence of the Lord.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And after, if you read verse 20,
Ukisoma mstari ule wa 20, Biblia inasema
the Bible says, after all the things that happened,
baada ya mambo yote ambayo yalimfanyika,
because after that he lost the children,
baada ya hapo alipoteza watoto wote, mali yake yote,
his properties, his donkeys, his oxen, his sheep,
punda zake, ndume zake, kondoo zake, kila kitu kilipotea.
everything was lost. And then in verse 20 he says,
Katika mstari wa 20 anasema
at this Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship.
20, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Hallelujah.
Haleluya.
After calamities,
Baada ya pigo,
after destructions
baada ya uharibifu
of his life, of his children, and everything that he had,
ya watoto wake na chochote ambacho alikuwa nacho,
even to the point the wife is telling him to curse God.
hata mke wake anamwambia laani Mungu, lakini huyu mtu kwa sababu alimuhofu Mungu, Biblia inasema
But this man, because he feared God, the Bible says he tore up his robe
akararua vazi lake
and shaved,
na akanyoa kichwa chake,
and then he bowed to worship God.
akaanguka chini na kusujudu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have the fear of God,
Ukiwa na hofu ya Mungu, haijalishi ni changamoto ni vipi, haijalishi mawimbi,
no matter the challenges, no matter the storms, your attitude of worship will not change.
namna yako ya kuabudu haitabadilika.
Why?
Kwa nini?
You have the fear of God.
Uko na hofu ya Mungu, unamtambua yeye,
You acknowledge Him. You acknowledge His intentions.
unatambua nia zake.
Hallelujah.
Haleluya.
One thing that Job was sure of,
Kitu kimoja ambacho Ayubu alikuwa na hakika nayo,
he was sure of the intentions of God.
alikuwa na hakika na nia za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have the fear of God, you acknowledge the intentions of God.
Ukiwa na hofu ya Mungu, unatambua makusudi ama nia ya Mungu.
No matter what happened, you will not see it as a sign of destruction,
Haijalishi nini kitatendeka, hautaona kama ishara ya kuanguka ama kuharibiwa, lakini utaiona
but you will see it as an opportunity to draw closer to God.
kama fursa ya kusonga karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
What happens when you are in calamity?
Nini kinafanyika wakati uko katika shida?
Do you learn to worship God?
Je, wewe ukimbilia kumwabudu Mungu
Or do you learn to seek solutions somewhere else?
ama unakimbia kutafuta suluhisho mahali pengine?
The Bible records when Job lose everything that he had,
Biblia imeandika wakati Ayubu alipoteza kila kitu alichokuwa
He bowed down to worship God.
Akaanguka chini akamsujudia Mungu.
Why?
Kwa nini?
The fear of the Lord was upon his life.
Hofu ya Bwana ilikuwa maishani mwake.
Shakaya Ramasidia.
Lekotakalebe.
How I pray that the fear of God may rest upon your life.
Jinsi ninaomba kwamba hofu ya Mungu ikae juu ya maisha yako, ikae juu ya maisha yako.
May rest upon your life. Job was not deterred from the presence of God.
Ayubu
He was not removed. He did not move away from the presence of God.
hakutolewa katika uwepo wa Mungu.
Even when he was surrounded with some friends
Hata wakati alizingirwa na marafiki
who were giving him every kind of counsel,
waliokuwa wanampa kila aina ya ushauri, Biblia inasema
the Bible says he remained constant,
yeye alisalia na msimamo wake
connected to his Maker.
akiwa ameunganika na muumba wake.
Why?
Kwa nini?
The fear of the Lord was upon him.
Hofu ya Bwana ilikuwa juu yake.
Even Jesus, in his hour of need,
Hata Yesu wakati wake wa mahitaji,
when he was departed by man,
wakati wanadamu walikuwa wamemwacha
and when he was in the hands of the Roman army,
na alipokuwa katika mikono ya jeshi ya Warumi, Biblia inasema
the Bible says he did not give up.
yeye hakukata tamaa.
Hallelujah.
Haleluya!
Why?
Kwa nini?
The fear of the Lord was upon him.
Hofu ya Bwana ilikuwa juu yake.
He understood the power
Alielewa nguvu na mamlaka ya Mungu.
and the authority of God. He had faith in God.
Alikuwa na imani katika Mungu.
He knew he will not be destroyed because the power of God and the authority of God was at work in his life.
Yeye alijua hataangamizwa kwa sababu nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu ilikuwa inafanya kazi maishani mwake.
Even Job, he understood no matter what the enemy has done,
Hata Ayubu yeye alielewa, haikujalisha adui amefanya nini, chanzo cha utajiri wake ni Mungu.
the source of his wealth, it is God. Hallelujah.
Haleluya!
When you have the fear of God, you are cognizant of the resources that come in your life.
Ukiwa na hofu ya Mungu unatambua chanzo cha baraka zinazokuja maishani mwako.
You know that the source of everything,
Unajua kwamba ni chanzo ya kila kitu ni Mungu.
it is God. Hallelujah.
Haleluya!
We are living in a time when many people are following the things of the world.
Tunaishi katika nyakati wakati watu wengi wanafuatilia mambo ya ulimwengu ama vitu.
When they feel they are blessed,
Wakati wanasikia kwamba wamebarikiwa,
they need less of God.
hawahitaji Mungu tena.
There are people who are blessed
Kuna watu ambao wamebarikiwa na wamefika katika kiwango wanadhani kwamba wao hawahitaji Mungu.
and they have come to a point that they think they don't need God. That is a great mistake.
Hiyo ni makosa makubwa.
Because when you have the fear of God,
Ukiwa na hofu ya Mungu,
you are able to know that God is the source.
wewe unaweza kujua kwamba Mungu ni chanzo.
Tell your neighbor, God is the source of everything that comes in your life.
Mwambie aliye karibu na wewe kwamba Mungu yeye ni chanzo cha kila kitu ambayo inakuja maishani mwako, ama uko nayo sasa ama hauna.
Whether you have it now or you don't have it, your attitude of worship
Wewe nia yako ya kuabudu haitabadilika.
will not change. Why do we have weak brethren?
Kwa nini tuko na wapendwa wadhaifu?
Hallelujah.
Haleluya!
It is because they don't fear God.
Ni kwa sababu hawamuhofu Mungu.
They think that everything they have,
Wanadhani kwamba chochote walicho nacho kwamba ni nguvu zao wenyewe.
it is their own efforts. But today, I have brought the wisdom of God upon your life.
Na leo nimeleta hekima ya Mungu juu ya maisha yako, kwamba unapomhofu Mungu, unapomtambua yeye, anafanyika chanzo ya kila kitu maishani mwako.
That when you fear God, when you reverence upon Him, He becomes the source of everything in your life. Whether you have money or you don't have it, whether you are full
Aidha uwe na pesa ama hauna, labda umejaa
and you are all empty, you can learn to say like Paul,
ama wewe ni tupu, unaweza kimbia kama Paulo
that in every way,
kwamba katika kila namna mimi nimetosheleka,
I am contented. I know how to live in lack.
ninajua namna ya kuishi kwa kukosa, pia najua kuishi nikiwa na utele.
I know how to live in abundance. Paul was saying,
Paulo akasema, kwa sababu namhofu Mungu, haijalishi hali, kama nimekosa ama niko katika utele, ninajua kwamba nimetosheleka, kwamba Mungu wangu yeye ndiye chanzo.
because I fear God, no matter the situation, whether I am in lack, whether I am in plenty, I know I am contented because my God is the source. Hallelujah. And that is why in the book of Ephesians, this man, he was in prison.
Haleluya! Na ndiyo maana katika Waefeso huyu mtu alipokuwa gerezani, na alipokuwa pale gerezani
And when he was in prison, that is when he wrote about the armor of God.
ndipo akaandika kuhusu silaha za Mungu,
Because every day when he woke up,
kwa sababu kila siku alipoamka
he could see the Roman soldier,
aliwaona majeshi ya Warumi, jinsi ambavyo walikuwa wamevaa, jinsi walikuwa wamevaa kofia, jinsi walikuwa wamevaa ile hata mshipi.
how they were dressed, the helmet, the shield, the belt. And then he came up with a revelation.
Kisha akatokezea na ufunuo.
Hey, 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 hey.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Haleluya!
When you fear God, no matter in your prison, the revelations of God
Unapomhofu Mungu, haijalishi hata kama ni gerezani, funuo za Mungu zitatiririka juu ya maisha yako.
will flow upon your life. Imagine this man. Imagine this man, Paul.
Hebu fikiria huyu mtu alikuwa pale gerezani,
He was in prison. Then he looked at the Roman soldier.
akawatazama majeshi ya Warumi,
And then he wrote about the armor of God.
akaandika kuhusu silaha za Mungu.
Hallelujah. He looked to the soldier.
Haleluya! Anatazama mwanajeshi, akaona ile chepeo, akaona ile mshipi, akaona diri, akaona mishale,
He saw the helmet. He saw the belt. He saw the shield. He saw the arrows. And then a revelation came upon him.
kisha ufunuo ikamtokezea.
Hallelujah.
Haleluya!
This man, he feared God.
Huyu mtu alimuhofu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you fear God, you recognize He is the source.
Unapomhofu Mungu unatambua kwamba yeye ni chanzo.
The fear of God helps you to acknowledge the intentions of God.
Hofu ya Mungu inakusaidia kutambua makusudi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
It makes you to be receptive to wisdom and knowledge.
Inakufanya wewe kuweza kupokea hekima na maarifa.
Hallelujah.
Haleluya!
It helps you to be obedient to God's will.
Inakusaidia kuweza kutii mapenzi ya Mungu, na inakuwezesha kutembea
And it keeps you to walk in the promises of God.
katika ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you read the Bible in the book of Job,
Unaposoma Biblia katika Ayubu
chapter 42,
42
from verse 10,
kuanzia mstari wa 10,
the Bible says something.
Biblia inasema kitu.
After Job prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before.
Kisha Bwana Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
All his brothers and sisters, everyone who had known him before, came and ate with him in his house.
Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
They comforted and consoled him over all the trouble the Lord has brought on him.
Nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake.
And the next part is what is going to happen in you. Each one gave him a piece of silver and a gold ring.
Na hii kitakutendekea wewe. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
The Lord blessed the latter part of Job's life more than the former part. He had 40,000. Sasa Biblia imeandika mambo mazuri na ya ajabu iliyofanyika katika maisha yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Job's life,
Maisha ya Ayubu
Because he feared God.
Kwa sababu alimhofu Mungu.
And he had the spirit of the fear of the Lord upon his life.
Alikuwa roho ya hofu ya Bwana maishani mwake.
He was restored again.
Yeye akarejeshwa tena.
Imagine he was the one who prayed for his friends.
Hebu fikiria, ni yeye ndio aliwaombea wale marafiki wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when he was in that situation,
Hata alipokuwa katika hiyo hali,
the Bible says after Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes.
Biblia inasema baada ya Ayubu kuombea marafiki wake, Bwana akamrejeshea kila kitu.
When you have the fear of God,
Ukiwa na hofu ya Bwana,
you don't betray or leave your friends.
hautasaliti ama kuacha marafiki wako.
No matter how they are.
Haijalishi wako vipi.
There are people that God has brought in your life,
Kuna watu Mungu ameleta maishani mwako,
and they have a purpose in your life.
wako na makusudi maishani mwako.
But when we are in calamities,
Lakini tukiwa katika shida,
when we are in trials
tukiwa katika majaribio na shida,
and tribulations, we run away from our friends.
tunakimbia kutoka kwa marafiki wetu,
We run away from the church.
tunakimbia kutoka kanisani.
But Job, he was a man who feared God.
Lakini Ayubu ni yeye ni mtu aliyemhofu Mungu.
His attitude of worship
Tabia yake ya kuabudu
was in and out of season.
ilikuwa imara ndani na nje ya majira.
No matter what, my brother, my sister,
Haijalishi ndugu dada yangu, kila ambacho napitia,
you are going through, as long as you have the fear of God upon your life,
maadamu uko na hofu ya Mungu maishani mwako,
always acknowledge the intentions of God.
kila wakati tambua nia makusudi ya Mungu.
Always know his plans for you are great.
Kila wakati utambue kwamba mipango yake kwako ni kuu.
You can get that in Jeremiah 29 verse 11.
Unaweza pata hiyo katika Yeremia 29:11.
For I know the plans I have for you.
Maana najua mipango niliyo nayo kwa ajili yako.
So when you fear God, you acknowledge the intentions of God.
Basi unapomhofu Mungu, unatambua nia ya Mungu.
You don't run away in times of trouble,
Hautoroki kwa sababu ya shida,
but you draw more to his presence
lakini unakaribia zaidi uweponi mwake,
because you have subjected yourself under his power and authority.
maana umejitiisha chini ya mamlaka na nguvu zake.
The Bible says in the book of Exodus chapter 1,
Biblia inasema katika Kutoka 1
from verse 15, Pharaoh gave a decree
kuanzia mstari wa 15, Farao akatoa amri
that every Hebrew boy that is born to be killed,
kila kijana Mwibrania anayezaliwa aweze kuuliwa,
every male child,
kila mvulana,
male,
kila kijana mtoto mvulana aweze kuuliwa.
to be killed. And he talked to the midwives,
Na akaongea na wakunga
and he gave them clear instruction.
na akawapatia maagizo kamili, hakikisheni
Make sure that you kill the male child,
kwamba mmeua mvulana,
because in the male child there is a seed.
kwa sababu kwa watoto wavulana kuna mbegu.
And that is why these people are increasing.
Ndio maana hao watu wanaongezeka.
And the Bible says the midwives feared God,
Na Biblia inasema wale wamama wakunga walimhofu Mungu na wangeweza kufanya
and they could not do what Pharaoh was asking for them.
kila ambacho Farao alikuwa anawaulizia.
And he came back to them
Na akarudi kwao na akawauliza,
and he asked them, why can I still see the male child being born?
mbona bado ninaona wavulana wanazaliwa?
I can see Hebrew boys.
Ninaona watoto wa Ibrania wavulana.
What is happening?
Nini kinafanyika?
The midwives told him,
Wale wakunga wakawaambia
Hebrews women,
wale wamama wa Kiibrania,
they are not like the Egyptian women.
wao si kama wamama wa hapa Misri.
Hey. Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews women,
Wale wamama wa Kiibrania
they are not like the Egyptian women.
si kama wamama wa Kimisri.
Before you realize They have already given birth.
Wao wameshajifungua tayari.
The Bible says, these two women,
Biblia inasema hawa wamama wawili walimhofu Mungu
they feared God. And they could not do what the Pharaoh was asking them.
na hawakufanya vile ambavyo Farao alipowaagiza.
And the Bible records, because they feared God,
Na Biblia inaandika kwa sababu alimhofu Mungu,
he gave them families of their own.
akawapatia jamii kivyao.
In other words, he made a distinction between their families
Kwa maneno mengine, alileta utofauti kati ya familia zao na familia zingine.
and other families. We need to have women
Tunastahili kuwa na wamama wanaomhofu Mungu, wamama
who fears God. Women who will not kill their young ones.
ambao hawatawaua wachanga wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Many women are killing their children.
Wamama wengi wanaua watoto wao,
They are killing their spiritual children
wanaua watoto wao wa kiroho
by speaking against them,
kwa kuongea kinyume kwa uso,
by tearing them down.
kwa kuwavunja vunja chini.
But today I pray that Word of Faith women,
Lakini leo ninaomba kwamba wamama wa Word of Faith
there will be no like any other women.
hawatakuwa kama wamama wengine wa kawaida, kwa sababu wanamhofu Mungu.
Because they fear God, you will be given a distinction in your family.
Kutakuwa kuna tofauti katika familia zenu.
God will put a hedge around your families.
Mungu atauweka mzunguko wa moto kwa familia zenu.
He will bless the works of your hands.
Atabariki kazi ya mikono yenu.
Everything that you do,
Chochote ambacho mnafanya mtabarikiwa.
you will be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
These women, they feared God.
Hawa wamama walimuhofu Mungu.
God gave them families
Mungu akawapatia jamii zao.
that were different.
Wao walikuwa tofauti, watoto wao walikuwa tofauti,
Their children were different. Their husbands, they were different.
bwana zao walikuwa tofauti.
Everything in their family
Chochote katika familia zao ilikuwa tofauti.
was different. Why?
Kwa nini?
Because they feared God.
Kwa sababu walimhofu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
May the fear of the Lord come upon you.
Wacha hofu ya Bwana ikuje juu yako.
The Bible says in the book of Ecclesiastes,
Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 5,
chapter 5, guard your steps when you go to the house of God. Guard your steps. Just say what I'm saying. Guard your steps
chunga hatua zako unapoenda
as you go in the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
How do you go to the house of God?
Wewe huenda vipi katika nyumba ya Mungu?
Amen.
Amina.
The wise man is telling us
Mtu wa hekima anatuambia
we must guard our steps when we are going to the house of God.
lazima tuchunge hatua zetu tunapoenda katika nyumba ya Mungu.
How do you come in the house of God?
Wewe huja vipi katika nyumba ya Mungu?
Are you receptive to the wisdom or to the knowledge of the word of God?
Wewe unapokea hekima ama maarifa ya neno la Mungu?
Are you obedient to the word of God?
Wewe ni mtiifu kwa neno la Mungu?
We must guard our steps
Lazima tuchunge hatua zetu
when we are coming to the house of God.
tunapokuja katika nyumba ya Mungu.
How do you come in and come out of the house of God?
Wewe uingia vipi ndani na kutoka katika nyumba ya Mungu?
This is not like any other house.
Hii si kama nyumba nyingine yote.
This is the house of God.
Hii ni nyumba ya Mungu.
How do you conduct yourself when we are worshiping?
Unajienenda vipi wakati tunamwabudu?
When the present worship is leading us
Wakati kikundi cha sifa na ibada wanapotuongoza kumwabudu Mungu, wewe ujienenda vipi?
to worship God, how do you conduct yourself? Because they are not leading us to worship a man.
Kwa sababu hawatuongozi kuabudu mtu,
They are leading us to worship God.
wanatuongoza kumwabudu Mungu.
Maybe you don't like the one who is leading the worship
Labda wewe humpendi yule ambaye anaongoza ibada
or the one who is leading the praise.
ama yule anayeongoza sifa,
But they are just tools in the hands of God.
lakini wao ni vyombo tu mikononi mwa Mungu.
How do you conduct yourself
Wewe ujienenda vipi katika nyumba ya Mungu?
in the house of God? Because many, Many have attracted the wrath of God
Wengi wamekaribisha ghadhabu ya Mungu
because of not fearing God in his house.
kwa sababu ya kukosa kumhofu Mungu katika nyumba yake.
We are living in times that we have our phones.
Tunaishi nyakati tuko na simu zetu,
We have everything in those phones.
tuko na kila kitu katika hizo simu.
But people don't care whether they are in church, they are chatting,
Watu hawajali, aidha wawe kanisani, wao wanawasiliana, wanafanya mambo mengine.
they are letting other things. This is a sign there is no fear of God.
Hii ni ishara kwamba kuna hofu ya Mungu.
People will walk in,
Watu wataingia ndani, watatoka nje.
they will walk out when the word of God is being shared.
Wakati neno la Mungu linasemwa, Biblia inasema
The Bible says God has exalted his word
kwamba Mungu ameinua neno lake juu ya jina lake.
above his name. The Bible says in the book of John 1:1,
Biblia inasema katika Yohana 1:1,
in the beginning there is a word,
hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno ni Mungu.
and the word was with God, and the word is God. So when we are speaking the word of God,
Basi tunaponena neno la Mungu,
we are not speaking our own ideas.
hatusemi mambo yetu,
We are speaking the precepts of God.
tunaongea kanuni ama sheria za Mungu.
But when we don't fear God,
Lakini tukikosa kumhofu Mungu,
we conduct ourselves in a way that we don't honor God.
tunajienenda kwa namna ambayo hatumheshimu Mungu.
People walk out when God is speaking to us.
Watu wanatoka nje wakati Mungu anaongea na sisi, wanaingia ndani
They come in when we are hearing the word of God.
wakati tunasikia neno la Mungu, wanafanya kila kitu, wanaongea
They talk everything. They talk. Even the house of God.
hata katika nyumba ya Mungu, wanasengenya wengine
They gossip about others. Even other sisters outside.
ama kule nje
They speak about others.
wanaongea kuhusu wengine.
This is the presence of God.
Hii ni uwepo wa Mungu.
How do you enter in that gate?
Na unaingia vipi katika ile lango?
Because the moment you enter in that gate,
Kwa sababu punde unapoingia katika lile lango,
you have already entered in the holy ground.
umeingia mahali patakatifu.
In the holy ground, you must have fear and reverence of God.
Na mahali patakatifu lazima uwe na hofu na kutambua Mungu.
You must subject yourself to the authority and to the power of God.
Lazima ujitiishe katika mamlaka na nguvu za Mungu.
But that is not what is happening.
Lakini haifanyiki hivyo.
People are coming in the church anyhow.
Watu wanakuja kanisani vile ambavyo wanataka, wanavaa kivyovyote vile, wanaongea chochote kile.
They dress anyhow. They talk anyhow. I have come to warn you in the name of Jesus.
Nimekuja kukupatia onyo kwa jina la Yesu.
You must learn to respect the house of God.
Lazima ujifunze kuheshimu nyumba ya Mungu.
You must have the fear of God.
Lazima uwe na hofu ya Mungu.
This is an altar.
Hii ni madhabahu.
This is not a platform.
Hii sio mahali tu ambapo pameinuliwa.
We are not here to act.
Hatuko hapa kufanya sarakasi.
We are here to worship God.
Tuko hapa kumwabudu Mungu.
So when we come to worship God,
Basi tunapokuja kumwabudu Mungu,
we must switch ourselves off from the outside world.
lazima tujitenge na mambo ya nje.
Hallelujah.
Haleluya.
We must switch off our phones.
Lazima simu zetu tuyazime
We must put them in a silent mode.
ama tuyaweke katika ile hali ya kimya.
We should not allow distractions
Tusikubali kusumbuliwa katika nyumba ya Mungu.
in the house of God. But today, people have no fear of God.
Lakini leo watu hawana hofu ya Mungu.
Others are watching bad things in the house of God.
Wengine wanatazama mambo machafu katika nyumba ya Mungu.
They are chatting with their friend bad things in their church.
Wanaongea na marafiki wao mambo mabaya katika nyumba ya Mungu.
Others are outside the house of God.
Wengine wako pale nje ya nyumba ya Mungu, hapo pale nje wanaongea kila kitu.
They are outside the compound. They are speaking anything. They don't care we are sharing the word of God.
Wao hawajali kama tunashiriki neno la Mungu.
But I've come to warn you.
Lakini imekuja kukupatia onyo.
We must have the fear of God.
Lazima tuwe na hofu ya Mungu.
We must guard our steps,
Lazima tuchunge hatua zetu, namna ambavyo tunatembea katika nyumba ya Mungu.
how we walk in the house of God. Hallelujah.
Haleluya.
Guard your steps.
Chunga hatua zako.
The Bible says, go near to reason.
Biblia inasema
Go near to listen,
Enda karibu usikie,
rather than to offer the sacrifice of fools
kuliko kutoa dhabihu ya wapumbavu, wale ambao hawajui
who do not know that they are doing wrong.
kwamba wanafanya isiyo sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you conduct yourself in a worthy manner,
Unapojienenda kwa namna iliyo sawa,
you are offering the sacrifice of fools.
unapojienenda kwa namna ambayo si sawa, unatoa dhabihu ya wapumbavu, na wanajua
And they don't know they are doing wrong.
na hawajui kwamba wanatenda vibaya.
I want us to change our attitude
Nataka tubadilishe tabia yetu
on the way we walk in the house of God,
ya namna ambayo tunaingia katika nyumba ya Mungu, namna ambayo tunajienenda,
on the way we conduct ourselves, because it will reflect
kwa sababu itaashiria
whether we have the fear of God
ikiwa tuko na hofu ya Mungu
in our lives or not.
maishani mwetu ama hatuna hofu ya Mungu maishani mwetu.
And the Bible says, do not be quick with your mouth.
Na Biblia inasema usikuwe mwepesi kwa kinywa chako,
Do not be hasty in your heart
usikuwe mwepesi katika moyo wako
to utter anything before God.
kusema kitu mbele za Mungu.
God is in heaven
Mungu yuko mbinguni na wewe uko hapa duniani.
and you are on earth. So let your words be few.
Maneno yako yawe machache.
Hallelujah.
Haleluya.
Why should our words be few?
Kwa nini maneno yetu yanastahili kuwa chache?
The Bible says, in the multitudes of many words, there is sin.
Biblia inasema katika maneno mengi kuna dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So when we fear God, we come in the house of God
Basi tunapohofu Mungu, tunakuja katika nyumba ya Mungu tukiwa tunanyenyekea, tukiwa na hofu,
with humbleness, with meekness, tuned to reason to God.
tukiwa tuko tayari kumsikiza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the fear of God, when it comes in our lives, we will be able to walk in God's promises.
Basi hofu ya Mungu inapokuja maishani mwetu, tutaweza kutembea katika ahadi za Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says in the book of Psalms 115,
Biblia inasema katika Zaburi 115
verse 13,
mstari ule wa 13,
He will bless those who fear the Lord, small and great alike. May the Lord cause you to flourish, both you and your children. May you be blessed by the Lord your Maker, the maker of the heavens and the earth. Hallelujah.
atawabariki wamchao Bwana wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana, samahani, na mbarikiwe nanyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Psalms 128 says,
Zaburi 128 yasema,
blessed are those who fear the Lord,
heri kila mtu amchaye Bwana,
who walk in obedience of him.
aendaye katika njia yake.
You will eat the fruit of your labor.
Utakula mema ya kazi yako.
Blessing and prosperity will be yours.
Baraka na kufanikiwa itakuwa kwako.
And men who fear the Lord, verse 3 says, your wife will be like a fruitful vine within your house. Your children will be like olive shoots around your table.
Na waume wanaomcha Bwana, mstari wa 3 inasema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Amen.
Amina.
Amen. Verse 4 says, yes, this will be the blessing of the man who fears the Lord. May the Lord bless you from Zion. May you see the prosperity of Jerusalem all the days of your lives. May you live to see your children's children. Peace be on all of the brethren of one faith and tongue.
Bwana akubariki toka Sayuni, uone heri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the blessings of a man
Hizo ni baraka wa mtu ama mke anaye hofu Bwana.
or a woman who fears the Lord. And I want Stand up on our feet.
Nataka usimame kwa miguu yako.
And I want you to open up Psalms 112.
Nataka ufungue Zaburi 112.
And I want you to read it together.
Nataka tusome pamoja,
Because this is a heritage
kwa sababu hii ni urithi
of them that walk under the fear of the Lord.
kwa wale wanaotembea katika kumhofu Bwana.
The Bible says, let us stand up on our feet,
Biblia inasema tusimame kwa miguu yetu na tusome kwa pamoja.
and I want us to read together what the Bible says.
Biblia inasema, haleluya.
Hallelujah. The Bible tells us, blessed are those who fear the Lord,
Biblia inatuambia, heri mtu yule amchaye Bwana,
who find great delight in his commandments.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Their children will be mighty in the land.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
The generation of the upright will be blessed.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Wealth and riches are in their houses,
Nyumbani mwake mna utajiri na mali,
and their righteousness endures forever.
na haki yake yakaa milele.
Even in the darkness, light dawns for the upright.
Nuru huwazukia wenye adili gizani.
For those who are gracious and compassionate and righteous,
Ana fadhili na huruma na haki.
good will come to those who are generous and led freely,
Heri atendaye fadhili na kukopesha,
who conduct their affairs with justice.
atengenezaye mambo yake kwa haki,
Surely the righteous will never be shaken.
kwa maana hataondoshwa kamwe.
They will be remembered forever.
Mwenye haki atakumbukwa milele,
They will have no fear of bad news.
hataogopa habari mbaya.
Their hearts are steadfast, trusting the Lord.
Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Their hearts are secure. They will have no fear. In the end, they will look in triumph on their enemies.
Moyo wake umethibitika, hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa.
They have freely scattered their gifts to the poor. Their righteousness endures forever. Their horn will be lifted higher in honor.
Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itakuzwa kwa utukufu.
But the wicked will be vexed. They will gather their teeth and waste away. The longings of the wicked will come to nothing.
Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea.
But blessed are those who fear the Lord,
Amebarikiwa wanaomhofu Mungu,
who find great command in his delight in his commands.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Their children will be mighty in the land.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
When we walk in the fear of the Lord,
Tunapotembea katika hofu ya Mungu, baraka za Mungu itakuwa juu ya maisha yetu, itakuwa juu ya watoto wetu.
the blessings of God will be upon our lives, will be upon our children. Let us lift up our hands and pray.
Tuinue mikono yetu na tuombe.
Heavenly Father, I bless you.
Baba wa mbinguni, nakubariki.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
I have spoken it in simplicity.
Nimeiongea kwa urahisi.
How I pray that God,
Jinsi naomba Mungu kwamba utatusaidia
you may help us to walk in the fear of thee, O God,
kutembea kwa hofu yako ewe Mungu,
where we will respect you,
pale kiwango ambacho tutakuheshimu, pale ambapo tutakutambua,
where we will reverence you, where we will subject ourselves under your power and of your authority,
papo tutajitisha kwa mamlaka na nguvu zako
and that God Almighty, we may be able to experience
Mungu mkuu, ili tuweze kukutana na furaha na wema inayotoka tunapokuhofu wewe Baba.
the joy and the goodness that comes when we fear you. Father, I release the fear of the Lord
Naachilia hofu ya Bwana
upon the Church of Christ, upon them that are hearing us, O God,
juu ya kanisa la Kristo, juu ya wale ambao wanatusikia, kwamba watakuhofu wewe, watatembea bila lawama, watatembea watiifu, wataepukana na uovu na watakuamini wewe Baba, wacha neno lako itekeleze makusudi yake katika maisha ya watu wako.
that they will fear you, they will walk blameless, they will walk upright, they will shun evil, and they will live for you. Father, may your word accomplish its purpose in the lives of your people. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.